Tuko kwenye ibada yetu ya urejesho. Urejesho. Bwana asifiwe. Yoeli 2:25 na mstari wa 26. Naomba watu tuwape watu maiki. Naomba uhakikishe una daftari lako, una kalamu na notebook, na Biblia. Make sure everyone you are lighting. Biblia inasema kwenye Yoeli 2:25, nami nitakurudishia miaka yote. Mpe mtu. Nami nitakurudishia miaka yote iliyoliwa na nzige, tunutu na madumadu. Haleluya. Nitakurudishia miaka. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Naomba mtu asome kwa haraka mstari wa 26 tafadhali. Simama.
Bwana Yesu asifiwe. Yoeli 2:26. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba,
Nanyi mtakula chakula na kushiba
na kulihimidi jina la Bwana
na kulihimidi jina la Bwana
Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Na watu wangu hawatatahayari kamwe. Asante. Kusoma Biblia ya Kiingereza, Biblia inasema and my people will not be put into shame. Shame, aibu. Hallelujah. Kumbe Mungu anakurejeshea ili usiwe na aibu. Ina maana kumbe ukinyang'anywa kuna namna unakuwa na aibu, aibu inakupata. Tuombe. Mungu tunakushukuru. Baba, ninashuka chini magotini pako. Mimi ni mtu tu na ni chombo ambacho umetaka kukitumia siku ya leo. Ninaomba yale yaliyo mapenzi yako kayaseme kupitia kinywa changu. Naomba kila ambaye amekuja katika ibada hii na matarajio asiondoke pasipo kuhudumiwa. Ninaomba Bwana nisipunguze wala kuongeza. Ninaomba Bwana ukaseme na sisi. Ninaomba Bwana ukaguse nafsi ya mtu mmoja jioni leo. Mimi napungua sana ili wewe uzidi ndani yangu. Nakurudishia heshima na utukufu na mamlaka na enzi na uweza kwa kila nafsi itakayoponywa, kwa kila nafsi itakayohuishwa, kwa kila nafsi itakayoongezeka, kila nafsi itakayorejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana asifiwe. Tunaposema kwa habari ya kurejeshewa, maana yake huwezi kurejeshewa kama hujanyang'anywa. Ina maana kurejeshewa, ina maana ulikuwa na kitu, kile kitu kikachukuliwa. Bwana asifiwe. Huwezi kusema unarejeshewa wakati hujawahi kuwa na kitu. Huwezi kusema unarejeshewa wakati hakuna kitu umewahi kuwa nacho kikapotea. Kwa hiyo Mungu anaposema atarejesha, anamaanisha yumkini ulikuwa na jambo, ulikuwa na kitu, ila kile kitu kikapotea. Na tunaposema kwa habari ya kurejeshewa, wengi wanahisi magari. Sasa hapa nitarejeshewa gari, nilikuwa sina gari. Kwa hiyo mimi simo kwenye listi. Yoeli kwenye sura ya pili anasema ya kwamba Bwana amesema atawarejeshea miaka. Kumbe wako watu ambao miaka yao imeibiwa. Haleluya. Wako watu ambao miezi yao imeibiwa. Wako watu ambao hesabu ya siku zao imeibiwa. Maana yake nini? Kijana uko kwenye mahusiano miaka 5 hamna ndoa, alafu anakuambia tuachane. Hiyo miaka yako imepotea. Umemaliza chuo ni miaka 5 hauna kazi, miaka yako imeibiwa.
Uko kwenye ndoa miaka 10 hakuna mtoto, miaka yako imeibiwa. Tunajua umri angalau wa kuolewa mabinti ni angalau miaka 22, 18 wakiwahi sana, angalau mwisho 30. Lakini mtu ambaye anaenda mpaka 35 hajaolewa, miaka yake imeibiwa. Kwa sababu Biblia inasema siku za kuishi mwanadamu ni miaka 70 na miaka 80 akiwa na nguvu. Na tumeambiwa tunatakiwa kuona wana wa wana wetu. Sasa mpaka miaka 40 hujaolewa na miaka ya kuishi ni miaka 70. Hao wana wa wana wako utawaona saa ngapi? Soma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 42 ule mstari wa mwisho. Biblia inasema Ayubu baada ya kupitia changamoto, Biblia inasema aliishi miaka mingine 129 na aliona wana wana wake mpaka kizazi cha 4. Yaani mimi kizazi changu cha kwanza ni David. David mtoto wake ni muone. Mtoto wa David tumuone. Mtoto wa mtoto wake David. Utaweza kwa umri wa sasa hivi. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya kurejeshewa, tusifikiri tu ni kwa habari ya magari, lakini na muda. Lango lako la muda likiibiwa, shetani atakuchelewesha. Unashangaa watoto wako baadaye wakuite baba, wanakuita babu. Babu. Huyu sio babu, ni baba. Haleluya. Haleluya. Lakini jioni ya leo, kila mwaka ulioibiwa kwako utarejeshwa kwa jina la Yesu. Na kanuni ya Mungu, Mungu anafidia. Anafanyaje? Sasa hivi umechelewa labda kuoa au kuolewa, na tunaenda kujifunza kanuni za kurejeshewa, na unaenda kuziapply. Naambia inawezekanaje? Nina miaka 40 na sina mtoto. Unapiga mahesabu, ulitakiwa uolewe una miaka 25. Kwa miaka 25 kama uliweka distance ya kuzaa watoto miaka minne minne, ina maana mpaka una miaka 40 ulitakiwa uwe na watoto 4. Unamwambia sikia Bwana, wewe ni Mungu wa urejesho, ninakusihi siendi leba mara 4, nipa triple ili unirejeshe ile miaka. Kwa kanuni ya Mungu atakufidia. Hutaenda leba na ukatoka na mtoto mmoja. Be very faithful ya kwamba ukiingia leba utatoka na 4, ukiingia leba utatoka na 3. Maana Mungu ni Mungu wa rejesho. Natamani mtu mmoja anayenielewa amchapie Bwana makofi. Mimi sijui nini umepoteza, lakini kwa sababu kwa neema ya Mungu uko kwenye ibada hii, haya ni majira na wakati wako wa kurejeshewa. Nakwambia huu ni wakati wako wa kurejeshewa. Wako watu ambao mimi nilipoijua kanuni ya Mungu ya kurejesha, niliitumia ya kwamba Mungu anafidia. He's God of restoration. Halafu Mungu si mtumikishaji. Hallelujah. My God. Kama Mungu si mtumikishaji, iko namna ambavyo atakutendea. Lakini nikasoma kwenye ile Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 33, anasema maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kumbe Mungu hapendi kukutesa. Ndio maana kwenye Isaya anasema kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakurudisha. Haleluya. Haleluya. Mungu apende kuwatesa wanadamu.
Kwa don't just think kwamba God is happy with your unhappiness. Hey, Mungu anapenda tu hivi mwaya. Hapendi kukuona kwenye hiyo hali. Hapendi. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Mungu hapendi kukuona kwenye hali hiyo. Hapendi kukuona una huzuni, hapendi. Hebu unafikiri ni sifa kwa Mungu kwenda umenuna? Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Utaenda kusifu huko Mungu. Ukienda kusifu lazima utabasamu. Si ndio? Haleluya. Kwa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Kwa sio kajisifia kwamba hayo mateso unayoyapitia ni sifa. Hapendi kukuona huko kwenye hiyo hali. Kwa hiyo fanya hatua, fanya bidii binafsi kutoka hapo. He's not happy. Akajiuliza, mbona mwanangu anang'ang'ania hiyo hali wakati mimi sitaki kumuona kwenye hiyo hali? Unafikiri Mungu anapenda wewe ulivonuna hivyo wakati yeye mwenyewe anacheka? Biblia inasema Mungu anafanyaje? Sasa Mungu atachekaje na mtu ambaye hacheki? Hivyo mwenyewe kama sasa hivi ukimgeukia mtu kama hapo kaona yuko. Si unailisha lile cheko lako? La ya cheko bwana, ukimwangalia mtu akicheka na yeye kurudishia cheko, si ndio? Lakini kuna watu ambao Mungu anatamani acheke na nyie, mnamrudishia minuno. Mungu hapendi hiyo hali. Mungu hapendi huo umaskini wako, haupendi. Wala usifikiri umaskini ni utakatifu. Mimi naambiaga wanawake nao waongozi, naambia listen, me I need money. Leteni fedha. Mungu anataka fedha, tumtumikie, tuwafikie wengi. Mungu sio mchoyo. Lakini tutamtumikiaje wakati hatuna chakula, hatuna hela? Mimi najitoa tu. Kuna mahali hutaweza kufika, ila hela yako itafika. Haleluya. Nilikuwa namwambia mwenyekiti wangu, mimi nataka muue na magari. Yaani nataka nikiona hivi kila mwanamke amepaki gari yake. Sasa mimi nataka niwe kama Ibrahim baba yangu wa imani, nichukue imani yake. Hivi mbona hujui kwamba alikuwa na utajiri? Utajiri wake unamwachia nani? Hivi kuna mtu ambaye baba yake akimrithisha anarithi tu jina? Biblia inasema mali na fedha ni vitu ambavyo mtu hurithi kwa. Kwa hiyo kwa baba yako Ibrahim umerithi nini? Halo. Halo. Kwa baba yako Ibrahimu umerithi nini? Tuvione. Kama alivyo baba ndio anatakiwa awe na mtoto. Ukitoka hapa na kutia hasira. Hallelujah. Go and pambana. Mungu anaumia wewe unapoumia au unapopoteza. Hapendi kuona unapoteza. Hapendi kuona unaumia. Mungu anapenda na kutamani kukuona ukiwa mwenye furaha wakati wote. Na nimesema huwezi kurejeshewa kama hamna kilichochukuliwa. Lakini ninaamini kila mmoja hapa kuna namna alishawahi kupoteza kitu. Bwana asifiwe. Hata kama una kila kitu, lakini hebu jiulize kiroho chako kiko vizuri? Spidi yako ya kumtafuta Mungu iko vizuri? Ndio maana kwenye Ufunuo wa Yohana anasema, najua matendo yako, lakini nina neno moja, umeuacha upendo wako wa kwanza. Haleluya. Nataka nikwambie katika ibada ya leo ya kwamba kama kuna chochote ulichokipoteza, kama kuna chochote kilichoibiwa kutoka kwako, kama kuna ulichonyang'anywa, basi uwe na uhakika kwamba umekidhi vigezo vya kurejeshewa. Na jipigie makofi kwa jina la Yesu. Hebu najipige hapa kifuani. Sema, mimi naenda kurejeshewa. Naenda kurejeshewa.
Kila alichoiba adui kwa jina la Yesu. Sema uchumi wangu unaenda kurejeshwa, ndoa yangu inaenda kurejeshwa, afya yangu inaenda kurejeshwa, kibali changu kinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Na habari njema ni hii. Sema habari njema. Habari njema ni hii ya kwamba Mungu anaporejesha harejeshi kama kile cha mwanzo. No. Yaani ngoja nikwambie, Mungu hawezi kuchukua hii nguo alafu akakurejeshea hii, hajafilisika. Haleluya. Mungu anaporejesha kwanza anarejesha kilicho bora, na anarejesha mara 10 zaidi ya kile ulichokipoteza. Ndio maana soma kwenye kile kitabu cha Ayubu 42 mstari ule wa 15. Ayubu alipoteza kila kitu. Ayubu ndo atakuwa reference point yetu kuhusu urejesho. Ukisoma kwenye Ayubu 42 mstari wa 15, Biblia inasema, na katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake wazuri kama hao wana wa Ayubu. Katika nchi gani? Nchi gani? Kwa nchi ya Uzi hakukuwa na beautiful girls kama wa Ayubu. Kwa hiyo nimekwambia hivi, wakati mwingine Mungu anachukua kile labda alikuwa ameona ni kidhaifu, anataka kukupa kizuri zaidi. Lakini pia Mungu hata kurejeshea kizuri zaidi kama hujawahi kupoteza. Kwa kusema Mungu ninaomba nipe watoto wazuri kama Ayubu, anakuambia kwa hiyo hawa niwachukue kwanza. Mwenzenu alilipa gharama, alipoteza kwanza. Lakini tunapoenda benki tunapelekaga fedha chakavu, tunapewa fedha chakavu benki, tunapewa mpya. Kwa wewe hicho ulichokichukuliwa yumkini kilikuwa chakavu. Haleluya! Kilichukuliwa kilikuwa kichakavu, Mungu anaenda kukitengeneza. Anaweza asilete kingine ila hicho hicho, lakini kinachong'aa. 1000 tunaitoa ikiwa ile ile 1000 imechakaa, ila tukirejeshewa kutoka benki inakuwa iko hivi. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa au mnasinzia? Are you ready kwa kupokea urejesho? Ayubu alipoteza kila kitu, na alikuwa ndani ya siku moja historia ya maisha yake ilibadilika from being a billionaire to a poor person and helpless. Hallelujah. Kwa hiyo nikisoma habari za Ayubu ninajifunza pia kuwa mnyenyekevu, kwa sababu hicho ulicho nacho leo ndani ya dakika moja kinaweza kikaondoka chote. Ndio maana ninaambia watu, kazi ambayo Mungu amekupa isikukoseshe na Mungu wako, maana wakati wowote anaweza akaichukua. Mume uliyepewa asiwe sababu ya wewe kutomtafuta Mungu. Watoto wasiwe sababu ya wewe kutomtafuta nani? Kwa sababu vyote ni vya kwake. Muda wowote akivihitaji anavichukua. Haleluya. Tutafanya nini ili turejeshewe? Sifa za kurejeshewa ulichopoteza. Jambo la kwanza, lazima uwe na kitu ulichopoteza. Ili urejeshewe lazima uwe na kitu ulicho. Bwana asifiwe.
Lazima uwe na ulicho poteza, na wewe utambue ya kwamba kuna ulichokipoteza. Maana unaweza ukapoteza afu hujui kama umepoteza. Mnaelewa? Yaani kuna mtu amepoteza ila anajiona kawaida. Kwa ili urejeshewe, kwanza uwe umepoteza, halafu ujue ya kwamba umefanyaje. Kuna watu yaani hajui kama kuna alichokipoteza, yani anajiona tu kawaida. He just sees, anajiona normal. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu inama 1 second, kila mtu jitafakari. Je, kuna ulichokipoteza? Kuna ulichokipoteza? Au unahisi kila kitu kiko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Umepoteza nini? Mpaka unajifikiria glory mpaka anafumba macho. Bwana Yesu asifiwe. Nini umepoteza? Na je, una mpango wa kutafuta urejesho au ni sawa tu? Hallelujah. Do you want to get some restoration of what you have lost? Naomba tufungue kitabu cha Luka 15. Luka mtakatifu sura ile ya 15. Mimi sitasoma lakini nitakuwa naenda kwenye vipengele. Kuna habari za mtu gani? Wasomaji mliomaliza Biblia kwa mara ya kwanza, naomba msiangalizie. Luka 15 inaongelea mtu gani? Hamjamaliza mkaanze upya. Inaongelea habari ya kijana mpotevu, mwana mpotevu ambaye alienda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali ya urithi wangu. Na akapewa. Alikuwa kijana mdogo. Na alipopewa akaondoka. Biblia inasema akatapanya fedha yake na urithi wake kwa nini? Na nini? Na uasherati. Na baadaye akiwa huko kwenye hiyo nchi ya mbali, Biblia inasema akaishiwa. Akafanyaje? Akatafuta kazi hakupata. Akatafuta mmojawapo wa wakazi wa ile nchi wampe kazi, akapelekwa kulisha nini? Na kulipwa. Yaani alikuwa analisha ila halipi wala chakula hapewi. Biblia inasema akawa na njaa sana mpaka akawa anakula na nini? Makombo ya wale nguruwe. Nataka tuanzie mstari wa 17. Naomba mtu atusomee. Haraka jamani, time is not.
Soma Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watu
Hapo hapo. Alipozingatia moyoni mwake akajua kuna alichokipoteza. Nimesoma translation tatu za Kiingereza. Biblia inasema ufahamu wake ulipomrudia. Nione nilivyoandika. Akazingatia. Biblia ya kawaida inasema akazingatia. Lakini Biblia nyingine inasema alipoanza kupata akili. Translation nyingine inasema hatimaye akili zikamrudia. Hebu jishike kichwani namna hii. Sema we akili, anza kunirudia. Anza kunirudia. Nione nilichopoteza. Kumbe kuna watu wamepoteza vitu ila akili zao hazijawarudia. Na wanaona normal. Yaani ukimwangalia sasa, mimi sina shida, kwani pastor unanionaje? Niko vizuri, uko vizuri. Kuna vitu kibao umepoteza, ila tu akili hazijafanyaje?
Na jioni ya leo ninakutangazia kila uliyepoteza kitu akili zikakurudie. Kwa sababu hakuna namna utaidai haki yako kama akili zako hazijakurudia. Ndio maana mtu unaweza kumuona barabarani ni kichaa na ukimwangalia mbele, wewe hebu nipishe, unaona niona. Kwani mimi na wewe nani mzuri? Hebu toka hapa bwana. Wewe unafikiri mimi sina hela kama zako? Ila yuko uchi. Akili hazijamrudia. Ila siku akili zikimrudia atasema what? Mimi nimevaa hizi nguo? Mimi ni kichaa? Hivi watoto wangu wako wapi? Hivi mume wangu yuko wapi? And that's why I want to tell you in this evening, wewe ambaye umepoteza mume, wewe ambaye umepoteza mke, kamwombe akili zimrudie. Haelewi kwa sababu akili zake hazijamrudia. Anayafanya hayo kwako kwa sababu akili hazijafanyaje? Kuna mwanaume akija na kupiga, anakunyanyasa, amekutenga, amebeba wanawake wengine, usimhukumu. Ombea tu akili yake. Ombea tu akili yake. Mwambie Baba, naomba urejeshe akili ya mume wangu. Wale ambao watoto wenu wamepoteza hawajielewi, ombea akili zao. Learn to pray kwa ajili ya akili ya watoto wako. Hallelujah. Ndio maana Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kama macho ya moyo wako hayajatiwa nuru, utajiona kawaida wakati hauko kawaida. Ehe, tuendelee.
Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu?
Ehe. Kwa hiyo akajitafakari. Akaona mimi ni wa kulisha nguruwe. Mimi am I out of my mind or what? Ndio kama wewe uko miaka 10 nyumba ya kupanga. Nakuombea leo akili kurudie. Nakuombea leo akili kurudie.
Amen.
Nakuombea leo akili kurudie.
Amen.
Biblia inasema nyumba na mali ni vitu ambavyo mtoto anapata kutoka kwa wazazi wake. Ukiondoka leo watoto wako utawarithisha nini? Nakuombea akili zikurudie kwa jina la Yesu. Don't see like it's normal. Mwambie Mungu, haya sio maisha yangu. Kama yule kijana akasema hapana, mimi kuna namna akili yangu imechezewa. Ninakaaje hapa wakati baba yangu ana watumishi ambao huwa wanakula na kusaza? Akazingatia. Kwa hiyo ninataka nikwambie, ili urejeshewe, kitu cha kwanza, jifanyie tathmini ya maisha yako. Fanya tathmini ya maisha yako. Jiulize hapo ulipo, nadhani ni sahihi. Haleluya. Akasema watumishi wangapi wa baba yangu? Kwa ukitaka kutaka urejesho, jambo la kwanza jifanyie tathmini. Lakini jambo la pili, tambua uwezo wa Mungu wako na kile anaweza kufanya juu ya hiyo hali yako. Tambua uwezo wa Mungu na kile anachoweza kukifanya juu ya nini? Hali yako hiyo. Mwana mpotevu alisema watumishi wangapi wa baba yangu? Kumbe alijua kwa baba yake kuna chakula. Haleluya. Alijua kwamba kwa baba yake kuna nini? Wewe unajua kwa baba yako kuna nini? Eti huyu mwana mpotevu aligundua kwamba nyumbani mwa baba yake chakula kipo hadi cha kusaza. Na akajiuliza, cha kufia mimi hapa na njaa na kushia chakula na nguruwe, wakati baba yangu hapa plenty of food. Ile kujua uwezo wa Mungu utakupa ujasiri wa kumfuata. Lakini usipojua Mungu anaweza kufanya nini, sio rahisi kumfuata. Halo? Halo? Biblia inasema kwenye Yoeli 22:21, Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana ili uwe na nini?
Na ndipo mema atakapokujia. Ngoja nikuulize, wewe unamjua Mungu kama nani? Epifania, unamjua Mungu kama nani? Sema. Kama baba. Hapo tu yani umeishia hapo kwenye baba. Esther, unamjua Mungu wako kama nani? Mweza wa kila kitu. Ayubu anasema mjue sana Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu hatajifunua kwako zaidi ya kiwango unachomjua. Halo? Mungu hatajifunua kwako zaidi ya kile kiwango unachofanyaje? Unachomjua. Unaweza ukamjua kwamba Mungu aweza kukupa ndoa, ila usijue kwamba Mungu aweza kukupa utajiri. Ndoa utapata, ila utakufa maskini kwenye ndoa yako. Ngoja niwaambie, mimi mtu hapa akiniona atanifuata ili nimwombee, si ndio? Kuna wengi wakinifuata mimi hapa wananifuata, pastor, naomba utuombee. Hicho ndicho kiwango cha hao wanaonijua. Wanajua kwamba I can pray for them. Lakini mimi ni medical, nimesoma mambo ya afya. Ila kama hujui upande wangu utakufa hapa. Na kwa sababu hujajua kwamba pastor kumbe anaweza kunitibu. Unajua tu kuombea. Ile taaluma yangu ya afya kwako haitafanya kazi. Nadhani huo mfano ni mzuri. Ile taaluma yangu ya afya kwako haitafanya kazi. Haleluya. Lakini pia mimi ni mtaalamu pia wa nutrition, afya ya mwanadamu, lishe. Kama haunijui katika upande huu, mtoto wako anaweza kafa na utapia mlo, and I'm just seeing you and you didn't share with me. Kwa hiyo kama mtu hajui kwamba nina saikolojia ya kushauri mtu kwa changamoto ya ndoa, anaweza kafa na shida yake ya ndoa na anajua kabisa mimi nipo, ila asinifuate kuniomba ushauri wa changamoto yake ya ndoa na mahusiano. Usipojua kwamba nina uwezo wa kufanya ushauri kwa watu ambao wamepata uraibu, addiction, madawa ya kulevya, kujichua, si kufanyaje, utakufa. Unasema pastor niombee, nitakuombea kile kiwango unachojua. Yaani mimi nitakupa huduma kwa kile kiwango chako unachonifahamu. The same to God. Kile kiwango unachomfahamu Mungu ndicho atakachojifunua kwako. Wewe unamjua Mungu kama nani kwako? Kuna watu wanamjua Mungu kama Mungu ni mwokozi wao. Yesu ni mwokozi wangu. Wanaishia tu hapo. Yaani yeye anajua kama mwokozi wake, ila anakufa na njaa. Yaani maisha yamemgonga. Ila akienda kwenye mambo, Yesu wewe ni mwokozi wangu. Na kujua Baba uliniokoa, uliniokoa Baba, asante kwa wokovu wako, asante Baba. Alafu ukitoka hapo huna hela. Hujui kwamba Mungu aweza kukutajirisha. Na usipoijua hiyo batani ukaibonyeza utakufa maskini na mbinguni utaenda na umeokoka. Si mnanielewa? Biblia inasema Jehovah Rapha, Jehovah Mekadesh, Ebeneza, Rehoboth. Mungu anayo majina mengi. Ndio maana Mungu hana jina moja. Ndio maana Musa alipotokewa na Mungu kwenye kile ule mlima na kile kijiti kilichokuwa kinawaka pasipo kuzimika, Musa akamuuliza Mungu, nikienda kule Farao akiniuliza niseme wewe ni nani? Mungu akasema mimi ni niko ambaye niko, ni niko ambaye niko. Nikija kwenye magonjwa naitwa Mungu mponyaji. Nikija kwenye utasa ninasema ninayeponya magonjwa, ninayefungua matumbo. Hana jina moja. Hivi watu mlikuwa mnajua niko ambaye niko ndo jina lake?
Yaani anasema mimi nikija ugonjwa ninaitwa Mungu mponyaji. Nikija kwenye shida ninaitwa Rehoboti. Nikija kwenye mahangaiko, vile ambavyo utamtumia ndivyo atakavyojitambulisha jina lake kwako. Niko ambaye niko. I am that I am. I am the healer. When you come when someone's sick, I am called God the healer. Hallelujah. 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 Sijui wewe unamfahamu Mungu kama nani, lakini nataka jioni ya leo nikutambulishe niko ambaye niko. Mtumie kwenye magonjwa, mtumie kwenye changamoto, mtumie. Unasema sisi maisha yetu ya hivi hivi. Hapa tushalizika mwanangu. Kuna kujenga nyumba hapa kweli? Tunasubiri nyie mje mtujenge. He is God. He is Niko ambaye niko. He is Niko ambaye niko. Anaitwa yeye ni maji ya uzima kwa wale wenye kiu. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Anaitwa moto ulao. Ndio maana alipokutana Yesu na yule mwanamke Msamaria kwenye ile kisima, akamwambia, laiti ungekujua anayekuomba maji, ungemuomba yeye akupe maji, maana yeye ni maji ya uzima. Hiyo mnalielewa hilo neno? Yule mwanamke alikuwa na kiu isiyokata, kiu ya wanaume. Hakuwahi kuridhishwa na mwanaume yoyote. Alikuwa na mwanamume, alishakuwa na wanaume 6, na huyo wa 7 hakuwa wake. Ina maana alikuwa ni mama ambaye kiu yake ilikuwa haizimishwi na mwanamume yote duniani. Lakini Yesu akamwambia, mimi ndiyo maji ya uzima. Ukininywa mimi, hizo kiu zitakatika. Hizo kiu zitakatika. Mama unayenisikiliza jioni ya leo, yumkini mume wako amekuwa ni mume ambaye kiu zake hazikatiki. Akiona Mwajuma ni twende, akiona Sara twende, akiona si nani twende. Jambo moja mwombee akutane na Yesu ambaye ni maji ya uzima. Akimnywa Yesu, kila kiu ndani yake itakatika. Mwambie Mungu, mume wangu amehangaika, simlaumu, ila ni kwamba hizi wana, ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mhubiri, anasema chemchemi yako ibarikiwe. Wamama ni mchemchemi. Mwambie Mungu, yumkini chemchemi yangu haijabarikiwa, imeshindwa kukatisha kiu ya mume wangu. Mpe kukutana na maji, mkatishe kiu yake. Sio unamnunia, unamkimbia, anahitaji msaada. Haleluya. Kwa hiyo gundua kwamba una changamoto na ya kwamba unatakiwa utoke kwenye hiyo changamoto. Na ukishagundua, ujue uweza wa Mungu juu ya hiyo changamoto yako. Unamjua Mungu kama nani, ndivyo atakavyojifunua kwako. Ndio maana Ayubu akasema, nami najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote. Najua, soma kwenye ile Ayubu sura ya 42, anamwambia Mungu, najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote. Ni kweli umechukua kila kitu, lakini unaweza kurejesha kila kitu. Na wewe jioni ya leo, mwamini Mungu ya kwamba anaweza kufanya mambo yote. Mungu aweza kukupa watoto. Mungu anaweza kukupa ndoa nzuri. Mungu anaweza kukurejeshea. Mungu anaweza kukupa nyumba. Mungu anaweza kukupa magari. Yule unayemwamini aweza kufanya mambo yote. Tafuta kumjua Mungu. Na unamjuaje Mungu? Huwezi kusema mimi namjua Mungu, mimi namjua Mungu. Unamjua Mungu kwa kumsoma Mungu. Mimi huwezi kuwa mbali tu huko ukanijua mimi.
Mimi namjua mama, Pastor Winnie namjua, unijui. Anayenijua ni. Ingawa naye sio kwa kiwango chote. Haleluya. Tafuta kumjua Mungu. Tunamjua Mungu kwa kulisoma neno lake. Ukilisoma neno anajifunua kwako. Utasema kumbe Mungu anaponya. Utasema kumbe Mungu anauisha. Kumbe Mungu aweza kusamehe. Kumbe Mungu atajirisha. Sasa na ile Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata. Wengine hawaandiki, sio wanatunzia wapi? Nisome neno. Ngoja nikwambie, Mungu, namna pekee ya kumjua Mungu ni kulisoma neno lake. Kwa hiyo kama kuna vitu haujui ni kwa sababu neno husomi. Jiulize kwa siku unaisoma Biblia yako mara ngapi? Tuanzie hapo kabla hatujaenda kwenye maombi ya kurejeshewa. Eti kusoma kwenye ile Kumbukumbu la Torati, Yoshua 1:8. Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua unataka ufanikiwe? Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake mchana na usiku, na utafute kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa, ndipo utakapofanikiwa sana na kuzifanikisha njia zako. Hasa watu wa Mungu, tuanzie hapa. Neno mnasoma. Maana juzi kati kuna mtu kanipigia simu. Kwa hiyo hapo kanisani ni nabii, wewe ni nabii au ni mchungaji? Na tukija nimesikia tangazo, wewe ni nabii au mchungaji au askofu? Mimi nikamwambia mimi mchungaji. Akapiga tena. Kwa hiyo wewe sio nabii kabisa. Hawezi hata kuna nani vitu vya kinabii. Mtalishwa hata mavi. Wana ng'ang'ana tu nabii, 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 nabii. Jitafutie Mungu wako kwa kumaanisha. Kuna vitambaa vya upako, chupi za upako, wengine wanakashwa mabeseni, wanaogeshwa, maidia, mishumaa ya upako, watu wanaungua vichwani. Yaani mtalishwa visivyolishwa. Akanitumia message, naomba mkaribishe nabii fulani, uwe naye ndio itapendeza. Na kutumia namba yake kama hauna. Mpigie ili mkifanya hiyo ibada muwe wote. Akasema kwa kweli watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno la Mungu ni kweli. Ukilijua neno ukalisimamia, Mungu atakubariki. Huhitaji yeyote kukutabiria. Wewe mwenyewe ni nabii wa maisha yako. Sasa mnang'ang'ana neno lenyewe ulijui. Nikikwambia hapa tusome Mathayo sura ya 60. Haujui hata kama pale mchungaji katuambia neno kutoka Mathayo 60. Kuna mtu hajui hata Mathayo ina sura ngapi, hajui. Na ana miaka 60 sasa hivi. Haleluya. Kiwango chako cha kumjua Mungu ndivyo atakavyojifunua kwako. Na tunamjua kwa kusoma neno. Ndio maana mimi napigana na watu kulijua neno. Ukijua neno hauna atakaye kudanganya. Hayupo. Kusoma kwenye ile Danieli, ngoja nikwambie, ukilisoma neno utazijua ahadi za Mungu zilizoko katika neno. Utazijua. Wewe utajuaje kama Mungu anaponya kama hujawahi kusoma kuna watu fulani wameponywa kwenye Biblia? Utajuaje? Utajuaje? Utajuaje kama Mungu anatajirisha kama hujawahi kusoma watu waliotajirishwa, waliokuwa maskini wakatajirishwa? Utajuaje? Kwa kupitia neno Mungu utapata kumjua. Ndio maana kwenye ile Danieli 9:2 anasema mimi Danieli kwa mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka. Utaendelea mbele. Kwa ukisoma vitabu utajua namna gani unatakiwa kuishi, utajua. Ila kuna watu yani hapa walipo hawasomi neno, Biblia hawasomi, lakini anajua majina ya wachawi kwenye mtaa wake wote. Majina ya wachawi wote wako kwenye mtaa wake anawajua. Ila Biblia hata sura moja hajawahi kusoma kamaliza. Kuna watu wameokoka ila Anachokijua ni majina ya watoto wake tu. Ukimwambia hebu nitajie hata vitabu 10 vya Biblia, hajui. Shetani anasema kunyosha. Atakunyosha. Lakini kama leo umeingia hapa, hanyoshwi mtu kwa jina la Yesu. Utaenda kutafuta tu maarifa. Yaani mimi kama hutaki kutafuta maarifa na kutema. Maana utaniambukiza ujinga. Utaniambukiza nini? Ya, sitaki kuambukiza ujinga. Namna pekee ya kuzijua ahadi za Mungu juu ya maisha yako ni kwa kulisoma neno. Bwana asifiwe. Tafuta kumjua Mungu kuanzia leo. Hebu weka nia. Leo tutakuombea, tutaomba. By the way, sio kila mtu ataomba. Kila mtu atafanyaje? Na ukitoka hapa, fanya maamuzi ya kumjua Mungu kibinafsi. Sisi saa 9 usiku tuko macho, tumeamka. Saa 9. Wale ambao wako kwenye magrupu yangu, kila siku mnazikuta linki, si mnaona ni maua wenzetu. Saa 9 muamke hivi, au mnafikiri ni maua au ni nini? Haleluya. Maanisha mambo ni mengi. Ukilijua neno, shetani hata kutesa. Utasimama ndani ya ahadi zake. Shetani ameruhusu magonjwa. Utasoma kwenye kitabu cha Kutoka 23:25. Anasema nami nitakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Shetani anakuletea magonjwa ufe kabla ya wakati. Mwambie kwenye 107 ya Zaburi mstari wa 20, umesema wewe unalituma neno na kutuponya. Mungu, kupitia neno lako niponye, niondoe kwenye uangamivu. Mwambie Mungu, umesema kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 17 ya kwamba sitakufa, nitaishi ili niasimulie matendo ya Mungu. Mungu atasimama, atatenda, maana amesema kwenye ile Isaya 43:26, nikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako, nikupatie haki yako. Utapataje haki yako kama huijui? Iko hivi, ngoja niwaambie kanuni moja ya Mungu. Hatajifunua kama ambavyo nimesema, hajifunui kwako zaidi unavyomjua, zaidi unavyo. Na huwa hana tabia ya kuingilia maisha ya watu. Yaani akishaona kwamba wewe hujui kwamba anaweza kukutajirisha, atakuacha humo kwenye umaskini wako. Ila akikuangalia anakuonea huruma. Ndio atakutumia angalau mtumishi wa Mungu kama hivi akushtue. I trust you come to your senses. Usifikiri kwamba hapo ulipo, yani ukishanunua sofa lako mwenyewe na TV yako isiyokuwa na kichogo, unaona ushafika mbinguni. Bado. Bado. Nyumba na mali ni vitu ambavyo mtu anarithi kutoka wapi? Kwa baba yake. Haya, tupige mahesabu, na watoto wangapi? Hakuna nyumba za kugawana. Hatutaki kugombanisha watoto. Una watoto wangapi? Haya, nyumba 4 zipo. Nyumba 4 zipo. Haleluya. Nyumba 4 zipo. Na ya kwako unatakiwa uone. Maana kuna watoto sasa hivi anabaki tu kwa wazazi wake, anawaza tu, anawaombea wafe ili achukue kae ka nyumba kae. Hata kufanya kazi yoyote. Jamani, njia pekee ya kuwasaidia watoto wenu waende, hebu wajengeni nyumba. Hujachelewa. As long as uko hapa leo kwenye ibada ya leo, lolote laweza kutokea. Leo sasa hivi mchungaji itakuwaje? Yumkini pale unapoishi pale kuna mgodi wa dhahabu pale, afu hujui. Haleluya. Leo nakwambia sasa tumepima hapa tunataka tukupe bilioni 5. Si umeshajenga nyumba zote za watoto wako? Usimwekee Mungu mipaka. Mungu huwa hayuko hivyo. Unahitaji tu imani yako. Na wanasema imani inavuta muujiza. Ila kama huna imani wala huvuti. Endelea tu kuamini hivyo vidogo vidogo. Haleluya. Haleluya. Usiposema amina najisikia vibaya, maana natumia sauti kubwa. Alafu unaniangalia tu hivi.
Unajua ukisema haleluya, usiposema amina hilo halikupati. Ila haliji kwako hilo. Litaenda kwa wale waliosema amina. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, nina mambo 7 ila nitaishia la tatu. Tuendelee ibada ijayo sijui. Jambo la tatu, ili urejeshewe unahitaji uwe na positive mind. Unahitaji uwe na mtazamo chanya juu ya maisha yako na juu ya hicho ulichokipoteza. Biblia inasema ule mstari wa 17 Luka 15, yule mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kushiba na mimi nakufa njaa. Akasema nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu. Kwa hiyo moyoni mwake aliwaza, alipata positive thinking. Angekuwa mwingine anasema kwa mambo kwa baba sirudi. Hapa nishapewa urithi wangu, hivi narudije? Sasa nitoa baru, sasa nitoa mkuku, kwa baba sirudi, bora nifie tu huku. Lakini akasema hata kama nilimkosea baba nikachukua kila kitu, mimi narudi kwa baba. Najua atanipokea, najua atanikumbatia. Na wewe jioni ya leo amua kuinuka, rudi kwa baba yako. Yeye ni mpaji, yeye ni mponyaji, yeye anasamehe, yeye anarejesha, yeye anahuisha. Rudi hata kama ulikosa, rudi kwa baba yako. Rudi kwa baba yako. Mwambie baba, nilikosa. Kuna mahali nilienda vibaya, nilimkosea mke wangu, lakini mimi narudi kwako. Nitengenezee. Hebu ongea na mke wangu basi anisamehe. Sijui ni nini umeharibu, lakini jioni ya leo Mungu anatuambia turudi. Mungu anatuambia turudi. Anatupenda. Hapendi kuona tunahuzunika. Hapendi kuona tuko maisha hayo. Kuwa na mtazamo chanya kutakupa kukurejeshea yale uliyoyapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka akachukua hatua, akaenda kwa baba yake. Aliamini ya kwamba akienda kwa baba yake, hata kama tu akiwa mfanyakazi, hawezi kufa njaa. Alikuwa na positive mind. Kuna watu hapo mlipo mmeshajikatia tamaa. Nasema mimi kuolewa sidhani. Mimi ugonjwa huu kupona sidhani. Mimi kujenga tena imeti. Be positive. Mwambie Mungu, sitakufa mpaka nimeacha urithi wa watoto wangu. Sijui ni kwa jinsi gani, lakini sitakufa. Sitakufa baba, sitakufa bila kuacha urithi wa watoto wangu. Hujapata watoto, nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mimi sitakufa pasipo kupata watoto. Sitakufa pasipo kunyonyesha. Hili tumbo umenipa sio la kula tu chakula, bali nitabeba watoto. Nenda mbele za Bwana kiri. Be positive. Yule mtu aliyekuwa ni kiziwi na kipofu, Yesu alipomponya, watu wengi wakamfuata, wakamwambia hebu tueleze imekuwaje. Kwanza huyu aliyekuponya ni mwenye dhambi. Kwanza huyu sijui nini. Akasema mimi ninajua jambo moja, nilikuwa kipofu, sasa naona. Kwamba na dhambi mimi sijui, kwamba na nini mimi sijui. Na wewe jioni ya leo nataka nikwambie, mwambie Bwana, ninakuamini utaniinua, ninakuamini utaniponya, ninakuamini utanipa nyumba. Utafanyaje? Mimi sijui. Ila jambo moja, sitaondoka duniani pasipo kuacha historia.